Pia ile field day yenye imefanyika Murang'a na kampuni ya Seedco. Hapo nimekutana na wakulima wengi sana zaidi ya 1,000 na kitu. Lengo langu ni waomba ya kwamba waniunge mkono katika azma yangu katika nafasi ya kutafuta kiti ya Kenya Sugar Board director position. Hiyo nimesema ya kwamba mimi sitafuti kazi, mimi ninatafuta kutetea mkulima. Nimelima miwa saizi ni miaka 22. Kwa hivyo nimeonelea ya kwamba itakuwa ni vizuri nisimame na mkulima kwa huu muda wenye ameumia, nihakikishe namtetea vizuri, ili mambo yenye yamekuwa tunaumia kama kupima miwa, tuhakikishe miwa tunapimia kwa shamba. Mambo ya mbegu, tunahakikisha mkulima apate mbegu safi yenye inaweza kutoa mazao mazuri sana. Kwa saizi nataka nihakikishe vitu vyote vyenye vinapatikana kwa miwa wasilipe mkulima sucrose peke yake. Nataka walipe mkulima kwa sababu vitu vingi vinapatikana kwa miwa. Tunapata molasses kwa miwa, tunapata ethanol kwa miwa, tunapata pakasi kwa miwa, tunapata ceiling board kwa miwa, tunapata saizi electricity kwa miwa. Saizi pia wanaenda technology zimeenda zikiimarika, pombe pia inapatikana kwa miwa. Kwa hiyo vitu yote sioni mkulima akifaidika. Hiyo ndio inataka nihakikishe mkulima anapata haki yake kulingana. Pasipo mkulima kwa ground, viwanda vyote Kenya haviwezi fanya. Kwa hivyo mkulima ni uti ya mgongo katika viwanda vyetu vinne. Kwa hivyo ningelipenda kusema ya kwamba pia nitasaidia na mkulima namna gani apate mbolea kwa bei ya nafuu, apate usaidizi gani mwingine. Nataka nikuje na mikakati ya kuweka wakulima wenye wako wapatie SACCOS, wawe na SACCOS zenye zinaweza saidia mkulima